Zini sana. Yeye ndo anaye afadhali Isaka nimsikia yule sema makalio yananisumbua sana mitaani huko, lakini sasa hivi nakuta narudi, nimerudi na neno la Mungu, siarudi na makalio. Sasa wewe ambaye uzinizini au hujawahi kuzini, una makalio in general, hata hujui kilichomo mule ni mavi yamejikusanya sehemu gani au la. Anaye zinizini anayafunua yanakuwa peupe kabisa, anatuona kabisa tule tumekaa pale pembeni.
Eti chungu lakini dawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo sio kana kwamba kuzinizini kwingi unapata suluhisho unalohitaji. Katika kuzinizini kwingi unakivuruga kichwa sana. Unakuwa kipande, yaani unakijazia mambo ambayo yalikuwa yasikae humo. Na ndio maana neno la Mungu na Injili lazima liweke nguvu kubwa sana kukutenga na hilo eneo. Wewe umeoa, ili umeolewa, ili hujaoa, ili hujaolewa. Yaani wewe jua hakuna dhambi kuoa, hakuna dhambi kuolewa. Lakini ni vema ujue una jambo unalotakiwa ulifanye ukiwa unaishi.
Amen.
Linapita yale uliyoyaona wanyama wakifanya.
Amen.
Inapita kuona yale ambayo mwisho wa siku na watu mpaka wakiona nzi na nzi walivyo korofi, unakuta wanakuja kwenye mkono wanazini hapa.
Eh.
Wanakuja kichwani wanazini hapa hapa karibu na sikio. Wanakuja kwenye macho hapa, yani karibu hapa unaona tu hapo hapo wameshapandana kama ona wanyama, ona nzi. Yaani wenyewe wako huru, hamna hata dhambi. Wewe fahamu, dhambi haina ukubwa huo unaofikiria. Dhambi ni kitu tu kitakacholeta madhara utakayojutia katika siku zako za usoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiumbe ambaye ulitakiwa always always waza ni kwa namna gani nitakuwa faraja kwa wanaolia, ni kwa namna gani nitakuwa ufumbuzi kwa wasiojua wapite wapi, wafanye nini, hasa jamii ya waaminio, hasa walio wema. Unajua, ukimsaidia mwema umefanya kitu, umemsaidia mtu atakayeweza kukusaidia kazi uliyotakiwa kufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kama tu utakuwa na akili nzuri, usome Injili za Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Soma uone Yesu alistiki eneo gani kuzungumzia dhambi. Utaona mabishano ya maruweruwe haya. Kuna mambo akina Paulo walikuwa wanayazungumza, aanzie pengine hayo kukufanya uvutike kuepuka kufanya dhambi. Lakini mtu wa aina yoyote aliyevaa vyovyote, anayekula chochote, anaweza akakufaa na ukamwona mtakatifu na ukasema watakatifu wangekuwa kama huyu, kwa sababu mtu ni utu, mtu ni utu, mtu ni utu. Mtu ni anafanya nini ili kuhakikisha mtu mwingine anajiona hajapotea kuwepo eneo hilo, hajapotea kuwa mwanadamu, afadhali amekutana na mtu huyo. Ndo utu, ndo utu, ndo umtu, ndo kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utu utakuwa nao hata ukiwa unalia. Utu utakuwa nao hata ikisemekana Mungu amekuacha. Utu utakuwa nao. Utu ndo ucha Mungu. Ucha Mungu utakuwa nao hata kwenye mazingira ambayo watasema Mungu amekuacha, utakuwa nao.
Inaweza ikasemekana amekuacha, ila wewe ukawa unamcha. Inaweza ikasemekana hakupendi, ila wewe ukawa unamcha. Kwa sababu kumcha Mungu ni kufanya kile kitakachokuwa faida ambacho wewe kesho na kesho kutwa hata uishiwe kabisa haujutii ulilofanya. Na asante Mungu kwa sababu ya mambo mema. Jambo jema ukishalifanya, hata ukiishiwa ukajuta ukasema hivi, kwa nini nilimtendea yule sikurundika? Unasikia kuna kasauti kengine kororo kakisema, isipokuwa ulichokifanya haukukosea, hata kama ulikosea. Kuna sauti inaweza kukujia, mbona nilizidi sana ukarimu, nilizidi ukarimu nikasababisha hata umaskini, nikasababisha hata uhitaji. Lakini alimadamu ulifanya ukarimu usio na hila, unasema ni kweli nimekuwa maskini kwa sababu ya ujinga, mimi bonge la pumbavu. Lakini kuna sauti nyororo inayokujia, hata hivyo ulichokuwa umekifanya kilikuwa ndio kilichotakiwa kufanya, hukupotea, hukukosea. Unaweza ukapita kwenye mateso, lakini Mungu ukapita kwenye mateso ikaonyesha Mungu hakusaidii, ila ukapita na hali ambayo asiye kwenye mateso hawezi kuwa nayo. Mfano, naweza tukawa hivi tulivyo sisi, kama tuko kwenye machungu makubwa, tuko kwenye machungu makubwa, lakini hebu angalia tunavyoishi hapa, au ukosee uingiepo ndani humo tulimo, utukute idadi yoyote tuliomo, haijalishi tunakula chakula cha aina gani, yaani haijalishi, basi utakuta pana kafuraha fulani amazing, pana kama uhusiano fulani amazing. Yaani kuna namna ambavyo ni kweli ni kama mnalia, ni kama mmeachwa na Mungu, lakini uhusiano mulio nao karibu kila mtu aliyeko hapo anafikiria awe faraja, awe furaha ya mwingine. Rafiki, maisha ya aina hiyo huwezi ukayakuta kwenye mkusanyiko wa aina yoyote unaozidi watu wanne, iwe wa ukoo mmoja, wa familia moja, wa chama kimoja, wa dini moja na kadhalika. Yaani uhusiano wa kibinadamu tunaokuwa nao tukiwa sisi kwa sisi wengi, hasa niwepo mimi au awepo mama, kwa sababu nikiwepo mimi awepo mama ni vigumu sana ile eneo kuwa na vurugu.
We hapana kamoni.
Ninafahamu hata wengi wenu kwa sasa hivi, wengi wenu kwa sasa hivi, yaani mlipo, hata akikemewa mtu anakemewa dakika hiyo hiyo, kicheko kinakuwa hapo hapo.
Ni kweli
Wengi wenu na nyie hilo, lakini hasa niwepo mimi awepo mama, kwa sababu mimi pa kunikwaza wewe, yaani mimi pa mtu afanye kitu awe amenikwaza mimi. Siku moja nilikuwa naongea na Mabeda, Helmet akawa anasema unajua mimi nimeishi maisha ambayo sio kawaida ya Mabeda, kwa hiyo kumfanyia vitu ambavyo hakuvizoea kiujumla lazima ashtuke. Najua ni vitu nasema wala hata usitake afanye vitu ambavyo hakuvizoea. Wewe ndio unayetakiwa ufanye vitu ambavyo hakuvizoea anavyoweza kufanya Mabeda. Wewe una jambo, yani katika makuzi uliokulia wewe, makuzi uliokulia, usiwe na kitu unachojaribu kukifanya mbele ya mtu kama huyu udhani kwamba ili tu kwa sababu hanielewi, ila angenielewa kwenye hili angeuona faida yake. Sasa wewe usiwe na neno na yeye.
Wewe umekulia makuzi ya wanyama tu.
Yule mgumu kweli kweli.
Ya wanyama tu. Wewe tumekupa uongozi kwa sababu ya moyo wa umbali na uwezo wa mbali unaokwenda. Kwa sababu hatuendi kule mbali kwa uzuri tu wa tunayoyafanya, tunaenda mbali kwa uwezo wa kuona mbali tunakokwenda.
Amen, amen.
Na mara kadhaa nimewambia sio kila ama asilimia kubwa ya wazuri wa ama watakaofika walio na nia ya kufika hatua kusudiwa sio wazuri wa kusema, sio wazuri wa kufanya. Yaani sio wazuri wa kusema, ni wazuri wa kufanya. Amen.
Amen.
Na mengi wanayofanya yanaonekana na kiburi, hana akili, hana hekima, ila baada ya siku tatu unaona mmetokea pale ambapo mwenye hekima na akili alitaka atokee. Kwa lugha ya kawaida na sura ya kawaida, nje tuna Albert kuwa na Anoni na baadhi ya watu wanaoishi naye vizuri, basi unaweza ukaimba wimbo huu: alipo Albert vurugu zinawezekana, po Albert vurugu lazima ziwepo.
Vurugu lazima ziwepo.
Yaani alipo Albert unaweza kuta tu yani ni mahali pa kununiana, pa kukemeana, pa kufokeana, pa kutokuelewana, lakini yeye ndio anakwenda, ndio mambo yanakwenda, ila hakuna kiumbe anayejisikia raha kama mimi nikiwa na Albert na Albert akiwa na mimi.
Vurugu.
Yaani yeye mwenyewe utakuta tu kuna kitabasamu fulani amazing kinamtoka, huelewi hata kimetoka wapi chochote.
Ila mzee bwana.
Ya mzee.
Hivi mzee wewe uliwezaje mzee?
Mimi tu nikikaa na baada ya muda mimi nasikia tu, Wasemaje mgumu? Wasemaje?
Baba mimi sio mgumu.
Ah, mimi sio mgumu. Sasa tuanze, nianze kumwelekeza jambo. Kila kitu nakuta nabishi. Yaani mzee, yaani ulioko wewe. Sasa si msikize.
Sema tu kunielewa.
Yaani. Alafu nasema tumeshaelewana, nimeshakuelewa, twende tuchape mwendo. Hata mimi nilikuwa najua hivyo hivyo mzee. Na mimi lengo langu lilikuwa hilo, nia yangu ilikuwa hiyo hiyo. Na mimi sasa mimi anaongea siku nyingine hatuyajui yale maisha kule. Kwa hiyo siwezi hata kumuigiza. Lakini hata anaongea lugha tu fulani, lugha ambayo utakuta mpaka unaelewa. Mimi ni mwehu mbele ya mtu huyu. Ila Albert anajua nitamfokea hapa, nitamkaribia hapa. Ndani ya dakika moja ni marafiki kana kwamba hamna kitu. Kwa sababu unapoishi karibu na mimi, kutabasamu na kucheka ni lazima.
Amen.
Yaani haijalishi nimekufokea kiasi gani, kutabasamu na kucheka lazima.
Sawa Moni.
Kwa sababu mimi nikukemee na kupenda, nikuite pumbavu na kupenda, nikae kimya na kupenda.
Amen.
Sio tu na kupenda, yaani nafikiria upate faida kwa sababu tuko na wewe hapo.
Amen.
Na ndio maana sionaje ajabu mimi nikiwa na wewe au nikiwa na nyie au na kupata hasara mimi, nyie mpate au mtu mwingine apate. Sioni ajabu, kwa sababu mimi siishi duniani nikifikiria lazima nije niwe na kitu fulani. Mimi naishi duniani nikifikiria ni vema, ni lazima Watu fulani waje washukuru sana kwa kuwa niliwahi kufanya hiki kwa ajili ya maisha yao,
Amen, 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 amen.
hasa wasio na wa kuwasemea au wa kumsaidia.